Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, karibu tena katika chaneli yetu ya Maitha Muebrania TV. Naam, kipindi ni kile kile, Umbea na Udaku Show, tukiendelea na kijana wetu Maitha. Maitha, karibu katika show.
Asante, asante sana. Leo
Imekuwa muda mrefu tukiwa tumekosekana katika kipindi, ila sasa tumerudi. Hebu tuendelee na ile historia. Mara ya mwisho tulikuwa tumempigia yule dada na tulikuwa hatutaki tujulikane ni kina nani, ila sasa tumeachana na kumpigia, tunataka tu kumalizia ile story kwa sababu vipindi ni vingi moto moto. Sasa tunataka kumaliza nacho tuingie na chengine. Karibu kaka.
Asante sana. Naona leo pia yani nyinyi kila saa mkija mnanipata niko katika harakati zangu. Leo mmenipata nilikuwa tuko na shoot fulani pale tunaendelea pale mwisho. So nimemwambia director wangu kidogo nije kwa hii show nimalizane, alafu ndio nirudi pale tukamalizane na ile shoot yenye tulikuwa tunaendelea. So tulikuwa tumeongelea kuhusu nini mwanzo hiyo siku? Ni unikumbushe kwa sababu mimi ni mtu wa mambo mengi, so hata sielewi nilikuwa nimeongelea kuhusu nini hiyo siku.
Naam, kama ukumbukavyo. Tulikuwa tunampigia yule dada ili kuconfirm na pia tulikuwa tumekubaliana na wewe ya kwamba wakati mwingine tunapokutana utakuja na yule rafiki yako, ila vyote vimeshindikana, lakini bado story wewe ndio mwenye kutupia story. Sasa tunakutegemea wewe, hebu tueleze.
Oh.
Sasa tulikuwa tumeachia kwa zile changamoto alizokuwa akikupitishia. Sasa hebu tueleze.
Oh, so tulikuwa tumefika kwenye changamoto. Hiyo siku ilikuwa nimesema nitampigia simu, si ndio ikashindikana. Bado nakumbuka ilishindikana mambo na simu. So sasa nataka nieleze kuanzia hapo mambo na kwamba acha nikueleze tu venye tulikosa. Yaani unajua ni nionge tayari ule ukweli venye kunaendelea, sio ni nini, kwa sababu kama venye umesema vipindi ni vingi. Najua mko na vipindi vingi, so sio mimi kila saa basi kila mtu ananiona mimi tu kila saa. Kuna watu wengine pia wako na umbea wao na vitu kadhaa wanataka kuviwasilisha kwa jamii. So nataka nielezee tu, nisema nitakuja na picha hapa, nikasema pia nitakuja na rafiki yangu aje aelezee, lakini sasa si kama venye nimekuambia tulikuwa tuko tunaendelea na shoot pale fulani, ndio maana leo unaniona nimevaa official kiasi, si naona nimependeza kidogo eh. Tulikuwa tunaendelea na shoot fulani, so saa hii nataka nikuelezee venye kulienda. So huyu Bazu kama ninavyomuita, mambo yote yaliendelea, lakini sasa mimi nikaona ni afadhali nimwambie tu ukweli huyu ya kwamba mimi ni kweli, lakini sasa mimi siko interested na yeye. Lakini sasa akaona yeye option nyingine ya kufanya instead of yeye kwa sababu alijaribu tuseme ikagonga mwamba, so akaona ni afadhali yeye atumie mbinu nyingine. Mbinu nyingine yenye alitumia, akatumia rafiki yake. Alimtumia rafiki yake kama kitu ya kwamba yani atakuja kujaribu kunirairai kama nitaingiliana na venye anasema yeye. So alimtuma rafiki yake, akanifuata rafiki yake. Na sio kwamba rafiki yake, yani venye alinifuata rafiki yake alinifuata as if yeye rafiki yake na yeye amekuja kibazubazu. Sababu alikuja pia yeye ni kana kwamba alikuja kimapenzi pia yeye kama huyo Bazu venye alikuja. So yeye alikuja ki hivyo hivyo. So ikawa yani story nyingi mimi kwa sababu yeye na yeye nilikuwa namchukulia tu kama rafiki yangu, lakini kwa sababu yeye kuko na kitu fulani alikuja akakifanya kwa nyumba yangu, yani kuko na sherehe yake alikuja akaifanya kwa nyumba yangu. So ile sherehe yeye akaifanya ni kana kwamba yani ile ndio amepata nini, amepata kama step ya kwanza ya kwamba awe karibu na mimi yani. Ehe, awe karibu na mimi.
Na wewe pokeo lako kwa yule dada ilikuwaje?
Pokeo langu kwa yule dada. Mimi yani, unajua mimi ni mtu mwingine tofauti sana yani. Mimi hakuna mwanamke mwenye anaweza kuniconvince mimi yani mpaka niachane na mtu wangu mpaka niingiliane na yeye. No, it's impossible sababu mimi niko na mtu wangu mwenye tumetoana mbali sana, yani tuko yani sijui niseme tunapendana design gani yani, kwa sababu huyo tunapendana sana. So siwezi eti kumsaliti kwa sababu ya mtu kiburushuti mwenye nimemuona tu njiani. No, it's impossible bwana.
Mbona utumie majina makali eti kiburushiti? Hebu tueleze kiburushiti ni nini kwa yule mtazamaji asielewa Kiswahili.
Ah, nimejua tu utasema nielezee maana ya kiburushuti. Mimi wako kuna maneno napenda kuyatumia. Kuna neno kiburushuti, mzandiki, mnafiki, kikaragosi. Kiburushuti ni mtu ambaye analazimisha vitu ambavyo haviwezekani. Kikaragosi ni kama katuni, mtu katuni, kwa sababu watu wengi ni wao wanapenda kunirifa mimi. Oh, Mwebrania wewe ni yani unachekesha, unaona vitu kama zile. So ndio naona napenda kutumia neno kikaragosi. Mzandiki ni mtu ambaye hapendi maendeleo na mnafiki hivyo hivyo. Mnafiki mtazamaji najua anajua. So kusema kwamba napenda kutumia neno kiburushuti kwa sababu ya huyu analazimisha vitu vyenye haviwezekani katika maisha yake. Yaani mimi kujaribu kuingiliana na yeye haiwezekani hata siku moja.
Naam, sasa kuliendaje na huyo rafiki yake Bazu?
So rafiki yake Bazu mimi alisema yeye anataka kuondoa ninio kama kipati chake kwa nyumba yangu. Mimi siwezi kukatalia, nikamwambia ni vizuri kwa sababu kwa nyumba yangu kuna nafasi ya kwamba mtu unaweza kufanya mambo yako yote pale. Ehe. Sasa mimi nikasema siwezi kumkatalia, nikasema kama wewe unataka kufanya ni vizuri, na pia mimi nikaona si vizuri, pia mimi nitoe mchango wangu, na pia na rafiki zangu kadhaa ikabidi tutoe michango yetu ili tuweze kufanikisha ile hafla yake, unaona. Sasa after ile hafla yake huyu rafiki yake Bazu sasa, kwanza tulipiga picha. Tulipiga picha. Sasa zile picha zenye tulipiga yeye venye alikuwa tunapiga, unajua watu kama mnapiga tu wawili, mnapiga tu kawaida. Kama rafiki yako mtu atajua hii ni pose ya rafiki yako, na kama si rafiki yako atajua si rafiki yako. So yeye picha zenye alikuwa anajaribu kupiga zenye zinapigwa ilikuwa nyingi ni za kwamba it's like mimi na yeye sasa tumebond, kitu kama hiyo sasa.
Naam. Kueleza pale mtazamaji kubond vipi yani? Yaani kama vipi yani tueleze.
Ehe, sasa kubondi unajua kuko na ile ya kwamba mtu unaweza kuwa mnapiga picha tu kawaida hivi mmesimama. Wewe umesimama kama venye tumesimama sasa hii. Tupige picha kawaida hivi. Lakini sasa unaelewa kuko na ile, siwezi kuonesha ninio ile kukudescribe through wewe, no, itakuwa si vizuri. Haileti picha nzuri hata kwa watazamaji. So kuko na ile, acha tu mtazamaji lazima awe anaelewa kile chenye najaribu kukielezea. Kuko na ile ya kwamba yani mmepiga picha lakini sasa venye mmesimama na venye amekushika, yani inaonyesha kwamba hawa wawili mtu akiona maybe mmepost picha atajua hawa ni wapenzi, au hata mpenzi wangu mimi akiona ile picha atasema oh, ananisaliti kwa sababu yuko mbali, kitu kama hiyo, au kwa sababu mimi nimemsaidia kwa mambo kadhaa kadhaa ndio ananisaliti, kwa sababu anaweza kusema maybe ameona amepata step ya kwamba kidogo maisha yake kidogo anaona yatakuja kuwa stable, ndio sasa anaona afadhali sasa anisaliti, au amepata mtu mwenye ni mrembo kunizidi, si unaona vitu kama hizo. So nikajaribu ile ya kwamba amesema kwamba tupige picha, mimi nikasema sawa tupige picha, lakini sasa alivyonishika mimi nikasema kwamba no, siwezi kukataa mimi kwa sababu labda amenishika kama rafiki, kumbe yeye zile picha alikuwa anazitaka, nikana kwamba yani aende akamuonyesha yule kwamba nimeingia kwenye mtego wake. Kama
Naam, kuliendaje tena baada hapo? Wewe ulijuaje kwamba ilikuwa ni mtego ama ni kitu gani kilikupa ile go ahead ya kwamba hii ni setup walikuwa wameweka?
Mimi nilijua ni setup kwa sababu inawezekanaje rafiki yako wewe awe anaposti mtu mwenye wewe unasema ni mtu wako, sio kwamba ni mtu wako, mtu mwenye unasema wewe ni mtu wako, rafiki yako awe anamposti na sio kumposti mara moja, na captions zenye anaweka pale ziwe ni captions za mapenzi, na wewe uvumilie. Na nikiwaona kila saa mko pamoja, na ile kwamba mko pamoja mnacheka tu na vitu unaziona, is it possible?
Je, kati ya wawili ni nani aliyekuwa kipost?
Wote wawili walikuwa ni huyu Bazo ndio alikuwa yaziposti zile, na wakati mwingi ya posti aeke, wakati mwingine alikuwa ananihide, wakati mwingine yaeka ninaona, kwa sababu mimi mara kwanza alikuwa sijatoa namba, kabla sijatoa namba yake, ndio ilikuwa hivyo sasa. Kwa hiyo posti naziona.
Na jambo hili limekuathiriaje ndo mpaka ikakufikisha kipindi cha kufunguka?
Hili liniathiri kwa sababu kitu ya kwanza mimi na hofu na mtu mwenye tumetoana mbali sana, nimepitia mambo mengi sana na yeye, vitu vyote hivyo, alafu sasa nije yani kitu tu mambo ya kwamba mtu umemwona within 3 months, naweza sema hata hazifiki miezi 3, miezi 2 sijui, mtu mwenye umemwona tayari basi usaliti mtu wako mwenye mmetoana mbali, si vizuri. So nikasema hizi vitu zenye anafanya maybe imfikie. Unajua groups zenye nimecreate nyingi nyingi ni groups zenye hao wako na huyo pia yuko. Sasa maybe amepost pale na au amepost kitu alafu yule atapu ile profile yake akaangalia hivi amepost picha yenye tuko pamoja. Sasa atasema maybe sifanyi vizuri.
Naam, mpenzi mtazamaji, shikilia hapo hapo, tutaendelea.